Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana, na of course vimekuwa vikiwahusisha watu ambao ni wakubwa kwa kiasi kikubwa sana, ni macelebrity ambao wana cloud kubwa ya watu na wengi wamezidi kuwafuatilia kila siku kutokana na vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya haswa katika industry ya music, lakini pia na sehemu zingine tofauti tofauti ambavyo hivi vimezidi kuwavutia idadi kubwa ya watu. So kuna issue hii ambayo of course imeweza kutokea kwa familia ya moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye amekuwa ni bora sana katika engo ya music, na hili tumekuwa tukiliona mara kadha wa kadha, na hii ni kuhusiana na swala lake la kimahusiano, kwa sababu amekuwa ni moja kati ya janga kubwa sana kwa upande wake, na limekuwa likimsumbua mara kadha wa kadha, na akijikuta kwamba yuko katika kibano kikubwa sana katika hili swala, kwa sababu so many times amekuwa akipishana na mpenzi wake kutokana na hichi ambacho ndicho ambacho kimeweza kuzua gumzo kweli kweli pale nyumbani kwake. Na hao bwana si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu, ambao of course tumekuwa tukiona mara kadha wa kadha wakiwa wanaonekana wapo katika huba zito since ambapo wamekubaliana kuanza kuwa katika mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna kitu ambacho kimekuja kutokea hapa katikati na kuweza kujikuta kwamba kimeweza kuraise up attention kubwa sana na kuweza kufanya pia vitu vingi bwana viweze kutokea sana kuhusiana na penzi lao hili ambalo limekuwa ni gumzo sasa katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kitu ambacho ameweza kukifanya Zuchu kinadhihirisha dhahiri shahiri kwamba ameweza kuchoshwa na ahadi za Diamond Platnumz ambazo amekuwa akipewa kila siku za kuweza kuonekana kama vile ataweza kutimiziwa haja zake za moyo wake, ambazo of course mimi naweza nikaita ni malengo yake makubwa sana, kwa sababu mtu hapo anapoanzisha mahusiano always huwaga na ile goal yake kwamba anahitaji kupata kitu gani na vitu kama hizo. So kwa upande wa Zuchu alikuwa anatangaza mara kadha wa kadha kwamba anahitaji kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kufikia stage ya kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz. Moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo Zuchu amekuwa akivisimamia kila siku kuweza kuhakikisha kwamba hizi ndoto zitakwenda kutimizwa na Diamond Platnumz mwenyewe, lakini imekuwa ikionekana kwamba imekuwa ni swala gumu sana kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz ameonekana kwamba time yake nyingi bwana anakuwa na dedicate katika kazi zake za music, ambako huku mara nyingi sasa hivi ameweza kuona kwamba kumefunguka ile neema kwa kiasi kikubwa sana, naweza nikasema ya kuweza kujikuta kwamba michuzi inakuwa ni mingi sana baada ya kuwa na shows nyingi sana ambazo zinakuja hapa. Tunaona na show ambayo anaenda kuperform kipande cha Amsterdam September hii ya 2024, siku ya tarehe 30 ambayo itakuwa Jumatatu, kipande cha Amsterdam pale. Ni show ambazo of course zitakuwa ni za nje kwa kiasi kikubwa sana, ambapo of course ilikuwa ni ndoto yake kubwa sana kwa kuweza kuhakikisha basi soko la nje analikuwa analishika kwa nguvu. So alipoona gap hili bwana ni kama ameweza kulipata, basi anawekeza nguvu kubwa sana huko kuhakikisha kwamba anakushika vizuri, ndipo aweze kurudi huku katika masuala yake ya kimapenzi au kimahusiano, kitu ambacho of course kinakuwa kina mfanya Zuchu bwana anakuwa anaona kama vile kuna points ambazo anakuwa anazikosa kutoka kwa Diamond Platnumz. So kumbuka kwamba Diamond Platnumz rada zake zilikuwa pasomi kwamba yuko hapa 255, so ameweza kurudi na hapa ameweza kurudi na tumeweza kuona baadhi ya video ambazo wakiwa pamoja kwenye gari wakiwa na roll up na vitu kama hizo zimeweza kutrendi sana katika mitandao ya kijamii wakiwa wanaenda sehemu mbalimbali kwa sababu tayari ni wapenzi na vitu kama hivyo. Lakini baada ya kuweza kufika nyumbani kwa Diamond Platnumz, baada ya Zuchu kutoka Madale kwenda Tandale kwa Diamond Platnumz kwa lengo kubwa sana kuendelea kuvibe na mpenzi wake na vitu kama hizo, Zuchu bwana ameweza kuonekana kwamba kuna video ambayo inajibizana majibizano kati yake yeye na mama yake baada ya kuonekana kwamba hajatoka chumbani kwa Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu, na Diamond Platnumz hakuwepo chumbani kwake. Kumbuka kwamba yuko na home studio, lakini pia alikuwa anaenda kuvisit kwa mwanae ambaye nikimzungumzia African Boy, ambaye of course ni Jux, ambaye of course alikuwa na brands za nguo na vitu kama hizo. Kwa hiyo akawa ameenda kucheki mizigo kabla haijaweza kuwa watu wengine hawajaweza kuipata na vitu kama hivyo, kwa sababu tayari ni icon, so kuna vitu fulani hivi anakuwa anavipata before ile priority ambayo ni kubwa sana. So wakati uko kule bwana Zuchu huko akawa anagoma kuweza kutoka chumbani kwa Diamond Platnumz, lakini akawa analia na vitu kama hivyo. So ule kulia na ambako umeweza kumshtusha mamake Diamond Platnumz na kuweza kujikuta kwamba akawa anauliza kwamba ni nini hichi ambacho kimeweza kumkuta labda Zuchu na vitu kama hizo, katika kugonga mara kadha wa kadha kutaka kumuuliza Zuchu ni nini bwana, inaonekana hahitaji kuweza kufungua mlango ule. So hofu ikawa ni kubwa sana kuweza kuhisi kwamba huenda akaweza kuchukua maamuzi yoyote, kwa sababu tumekuwa tukiona watu wanaumwa.
Matatizo kwa mfano ya ugonjwa wa afya ya akili ambao of course mwisho wa siku mtu ana commit suicide au kuweza kujiua na vitu kama hizo. So jambo lililokuja kutokea ndilo ambalo limekuwa ni gumzo sana sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni issue ambayo of course imekuwa ni imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu ni kitu ambacho of course hata Zuchu mwenyewe ni kama vile ameweza kuonesha ile feelings yake namna ambavyo kwa akifeel kuweza kuona Diamond Platnumz hatake care kile kitu ambacho amekuwa akimwambia so many times na kuweza kuhakikisha kwamba anahitaji kupata watoto na yeye na of course kuweza kuolewa kabisa, kwa sababu amekuwa akiona hawa wazazi wenza ambao of course Diamond Platnumz aliweza kufanikiwa kuzaa nao wamekuwa wakimsumbua na kutumia hiyo kama ndo point of weakness ya kuweza kumtreat katika namna ambayo inakuwa sio. So hichi kimekuwa kikimuumiza sana kiasi kwamba anakuwa anaona ni bora na yeye aweze kutafuta means ya kuweza kuhakikisha anahitaji kuweza kupata watoto, lakini pia anahitaji kuweza kuolewa kabisa ili aweze kujenga familia yake vizuri zaidi, kwa sababu amekuwa akiexperience kuweza kumuona Diamond Platnumz akilea watoto wake, lakini pia kutake care familia yake kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kinamuonesha dhahiri shahiri kwamba huyu ni baba bora kwa kiasi kikubwa sana. So kwa nini asiweze kupata naye watoto, kujenga familia? Kwa sababu umri pia unazidi kwenda. Diamond Platnumz akiwa na miaka 35 right now, na Zuchu naye anazidi kukaribia miaka 30. So hiyo inazidi kumpa pressure pia ya kuweza kuhisi kwamba especially na kwamba wanawake ndio ambao wakishakuwa wakubwa zaidi, umri fulani ukishafika miaka 40 hivi, basi kwenye masuala ya uzazi inakuwa ni changamoto sana. So hiyo imezidi kumpa pressure na kuweza kujikuta kwamba ana feel uncomfortable kweli kweli kuweza kufanya vitu vyake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.